Namshukuru kwa sababu kwa namna moja au nyingine alikuwa ni muhusika kidogo katika haya, japo nadhani mimi na yeye tulikuwa tumezungumza katika level ya kwamba yalishamalizika, yalishaeleweka na yalishakwenda mbele. Lakini tunamshukuru, tunafurahi kuona kwamba aliliona hali ya mfadhaiko unaweza ukasema wa vijana tulikuwa nao, na akasema bana, mimi kama mchungaji nataka nije niwape moyo, nataka nije niwape nguvu ili tuweze kuendelea kwenda mbele katika maisha yetu ya kuijenga Tanzania. Kama nilivyosema jana katika mazungumzo yangu, sehemu kubwa ni kwamba haya mambo sisi tuliyamaliza jana katika nia ya kuyasema bana, hili ndio limetusumbua na hili ndio tunalolitaka, na kutoka hapo from jana tulikosema tunataka kuendelea na maisha ya kwenda mbele, lakini bado tutatoa nafasi kwa watu ambao wanatuona sisi ni Watanzania tulioumia, tuliodhurika, kututembelea na kutupa moyo. Chochote ambacho watakuja kusema kinaendelea kutupa moyo na kuwapa moyo wengine wote ambao ndugu zao, jamaa, familia wameathirika katika namna moja au nyingine katika hili. Tusiyachanganye haya mambo.
Ndio,
Isiwe press conference ya mambo mengine.
ndio,
Amekuja kwa ajili ya kututia moyo na wote kwa pamoja tulizungumza. Na sisi pia msimamo wetu kama ulivyokuwa. Sisi ni watu tumeumizwa, tuko kwenye matatizo, tunataka na hatuwezi kukataza mtu anayekuja kututia faraja. Kwa naomba ndugu waandishi, tusihamishe press conference kwenda kwenye mambo mengine. Sisi tuliomba na nitegemea sana sana mchungaji akija, watu wengi wa Clouds wanasema bana, mchungaji akija bana, naomba atuombee kidogo, si ndio? Na nilikuwa nitegemea, sikutegemea hata tutafika kwenye mambo ya maswali na vitu kama vile. Kwa naomba sana tupunguze kuhamisha ziara hii ikahamia kuwa ni jambo lingine ambalo sio sehemu yake.
kweli kweli kabisa, nakubaliana wewe.
Naomba nisisitize sana hilo.